Mwenyekiti, ninakuomba sana, chama hiki cha kwako mkoa huu mwenyekiti, wajumbe hawa ni wako mwenyekiti, wewe ni mzee wetu na wewe ni mwalimu wetu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana mwenyekiti, mimi ninakufahamu mzee Mlao, miongoni mwa wanafunzi unaowatamka hapa, mimi ninakufahamu, umenilea, ninaujua weledi, ninaujua umahiri, ninakujua namna unavyoijua katiba na kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zake za uongozi na maadili ziko wazi kabisa. Ni dhambi mimi leo kuandika chochote kuhusiana na katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Sisi hatukatai na wala hatutakataa ushirikiano na mtu yoyote, isipokuwa katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi ni lazima zifuatwe kabisa. Bila ya kufuata katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti, nasema mbele ya mkutano huu, mimi ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi hilo jambo ni hatari na halifai kwa chama chetu kabisa. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kwamba tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Mwenyekiti, tuko imara ile mbaya. Juzi hapa tumefanya ziara. Mimi mbunge nimefanya ziara baada ya kutoka katika bunge la bajeti. Nimepita kata kama 7, 8 hivi. Mwenyekiti, tunafanya kazi ya kukiimarisha chama kwa kila kata tunayopita, na tutaendelea na kazi hiyo ya kukiimarisha chama bila ya kuchoka. Nataka nikuhakikishie. Na mwakani nimewaambia wajumbe huko mahala ambako tayari nimepata fursa ya kupita, mwakani uchaguzi wetu wa vijiji na vitongoji utakuwa uchaguzi mzuri sana. Tumejipanga na tumejipanga vizuri. Vitapatikana vyombo kwa ajili ya viongozi wa matawi yote katika wilaya yetu ya Mkuranga. Hakuna tawi litakalobaki. Vitapatikana vyombo kwa ajili ya kata zote. Hilo tumeshalisema. Naomba niwaulize watu nilikopita. Nyamato nimepita, tumesema hatukusema? Njia nne tumepita, tumesema hatukusema? Vikindu tumepita, tumesema hatukusema? Mwandege tumepita, tumesema hatukusema? Mipeko tumepita, tumesema hatukusema? Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya ujenzi wa Chama cha Mapinduzi tunaiweza, hatujaishindwa na tutaendelea nayo. Tumeanzisha mradi wa Chama cha Mapinduzi. Alijenga nyumba ile aliyekuwa mhazini wetu, mchumi wetu, Mzee Tadeusi Mtembe. Alijenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale, na sisi tukaja kuanzisha kitega uchumi. Leo nataka nikuhakikishie mzee wangu, kwa sababu mimi nimekulia chama hiki na yote niliyoyapata yametokana na chama hiki. Tunakwenda kujenga ukumbi kwa ajili ya mikutano hii hapa pale. Wale wanaosema kwamba Mkuranga tuna hali mbaya, hatuna hali mbaya sisi, hiyo mnasema.